Sababu kuu zinazofanya bei ya magari kuwa nafuu Ulaya, lakini yakifika Tanzania kuwa ghali sana, mstari na mfilinge. Kodi na tozo za serikali.
Here's a well formatted summary of why cars are cheaper in Europe but become very expensive in Tanzania, based on the information you provided.
Sababu kuu zinazofanya bei ya magari kuwa nafuu Ulaya, lakini yakifika Tanzania kuwa ghali sana, mstari na mfilinge. Kodi na tozo za serikali. Hii ndiyo sababu kubwa zaidi ya magari kuwa ghali Tanzania. Kodi ya forodha, import duty, mstaro hii ni asilimia ya thamani ya gari, CIF value. VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Excise duty, kodi hii hutegemea aina ya gari, ukubwa wa injini na umri wake. Ada nyingine, other fees, EWURA, TBS na road safety fees. Mfano, ukileta gari lililonunuliwa kwa USD 3,000, unaweza kulipa kodi zaidi ya milioni 6 hadi 8 TZS kutegemeana na umri wa gari na engine capacity. Gharama za usafirishaji, shipping costs. Gari linahitaji kusafirishwa kutoka Ulaya hadi bandari ya Dar es Salaam. Gharama hizi ni kati ya USD 1,000 hadi 2,000 au zaidi kutegemeana na umbali na kampuni ya usafirishaji na ukubwa wa gari.
Pia kuna handling fees, clearing agent charges, NK.
Utaratibu wa bandari, clearing na delays. Mchakato wa kuclear magari bandarini unaweza kuwa mrefu na wenye gharama za ziada kama demurrage fees, gharama kwa kuchelewa kuchukua gari. Watu wengi hutumia agents, nao huongeza gharama. Kupanda kwa thamani ya dola USD. Magari hununuliwa kwa dola lakini watu hulipa kwa TZS. Dola ikipanda thamani dhidi ya shilingi, hata gari la bei ya kawaida linaonekana ghali. Tofauti za kibiashara. Magari mengi Ulaya yanauzwa kwa sababu ya depreciation au kwa kuwa yameanza kuzeeka, hivyo ni nafuu. Wauzaji nchini Tanzania huongeza faida yao, profit margin, baada ya gharama zote, na hiyo pia huongeza bei ya mwisho. Umri wa gari, age restrictions. Tanzania hairuhusu magari yenye umri zaidi ya miaka 10 kuingizwa bila adhabu ya ziada. Magari ya zamani hulipiwa kodi kubwa zaidi, penalty.
At highlight.
Kwa ufupi, mstari wa magari ni nafuu Ulaya kwa sababu hayajatozwa kodi. Yanafika Tanzania, bei inapanda kwa sababu ya kodi za forodha, VAT, excise duty, usafirishaji, mfumuko wa bei na ada mbalimbali za bandari. Hizo ni moja ya sababu. Kama kuna nyingine unaijua, sema hapa chini. Elimu haina mwisho. Endelea kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe, share. Asante na uwe na siku njema mpendwa.